Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo unafahamu, mdau wa maendeleo nchini Tanzania Ndele Mwaselela amekuwa na utaratibu wa kusomesha wanafunzi ambao wanafanya vizuri, lakini wazazi wao wanakuwa hawana uwezo wa kuendeleza kuwasomesha watoto wao kidato cha tano pamoja na kidato cha sita. Na mwaka 2019 zaidi ya watoto 30 kutokea hapa mkoani Mbeya walipata nafasi ya kusomeshwa na mdau huyu kupitia shule yake ya Patrick Mission High School ambayo inapatikana Mivumoni Madale jijini Dar es Salaam. Mwaka huu pia, mwaka 2020, ametoa ofa kwa watoto takriban 10 kutokea mkoani Mbeya waliopata ufaulu wa daraja la kwanza pamoja na daraja la pili kupata nafasi ya kusomeshwa kupitia shule ya Patrick Mission High School ambayo inapatikana kule Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Na leo hii tumepata nafasi ya kuzungumza na mzazi wa mwanafunzi amepata nafasi ya kupata fursa hiyo ya kusomeshwa kidato cha tano na sita, na binti huyu ufaulu wake ni daraja la kwanza.
Kwa jina naitwa George Mswema, ni mzazi na mlezi wa Maureen Boniface Mayala. Mtoto amemaliza mwaka jana shule ya sekondari ya Pandahili na amefanikiwa kupata division 1 ya point 16, na so far tumekuja kupata hii ofa ya shule ya Patrick Mission kutoka kwa Mwaselela. Kwanza tunashukuru kwa hiyo ofa, tunashukuru kwa yeye kuweza kujali na kukumbuka nyumbani na kuweza kutoa sapoti kwenye jamii, ikiwa ni sehemu yake yeye kurudisha kile ambacho amekipata ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Maureen ni mtoto ambaye yuko intelligent, naweza nikasema, ambaye anajielewa, anajitambua, anajituma sana kwenye masomo, na naweza nikasema ana ndoto kubwa sana safari yake ya maisha ambayo yeye anaiona huko mbele ya safari kama Mungu akimjalia. Tunataka tuitumie hii fursa ambayo tumeipata kwa lengo la kumsapoti, nikiwa na maana katika kusimamia usimamizi kama wazazi na walezi, tukiamini kabisa kwamba shule yenyewe itafanya pati yake ya kumfundisha, kuhakikisha anafaulu, kumpa masomo inavyotakiwa, ukizingatia kwamba Patrick Mission mwaka jana ilikuwa na matokeo mazuri. Tuliweza kuona ilivyofanya vizuri kwa matokeo ya kitaifa ya form 6 ya A level ambayo iliweza kufika mpaka nafasi ya 4 kwa Dar es Salaam. Inatupa moyo, tunaamini mtoto wetu atakuwa sehemu salama na sehemu ambayo atazidi kupata matokeo mazuri zaidi ya huko level alivyofanya. Ameopti kusoma kombi ya EGM ambayo naamini kwa Patrick Mission upande wa economics, geography pamoja na mathematics wako vizuri. Nikiamini mtoto wetu atakwenda sehemu ambayo ndoto zake zote ambazo amekuwa akiziwishi atakwenda kuzifanikisha, apate matokeo mazuri na Mungu amjalie aweze kwenda chuo na elimu nyingine iliyobakia huko mbele.
Nini rai yako sasa kwa wanambeya pengine zinapokuwa zinatokea fursa kama hizi?
Mimi nafikiri wawe na kwanza tushukuru na wao waweze kushukuru pia kwa fursa kama hii na waweze kuzitumia, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama cha nyumbani, kujivunia cha nyumbani. Kwa hiyo waichangamkie, wapate information namna ya kuipata hii fursa na waweze kuitumia.
Patrick Mission sasa imezaa mtoto mwingine ambaye ni Paradise Mission Pre and Primary School iko Mbalizi. Kuna wazazi ambao walikuwa wanatamani wapate shule hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya watoto wao kusoma hizi English medium school, lakini tunaona kuna shule mbili tu za Mkapa pamoja na Azimio, na zenyewe huwa zinajaa mpaka watu wanakosa nafasi. Fursa kama hii kwa wanambeya unawaambia jambo gani?
Wanaambia sasa hivi nafikiri ni wakati wa kupunguza hizi adhma ambazo unakuta wazazi wote tunajikuta tunapeleka watoto shule ambayo ni moja au shule ambayo tunakuwa tuna msongamano mkubwa wa kupeleka watoto. Ni muda pekee sasa hivi wa kuchagua na kuitumia hii fursa, kwa sababu kama Patrick Mission imefanya vizuri na hii shule inaenda kuanzishwa, tunaamini kabisa Mwaselela kwa uwezo wake na experience yake itakuwa shule nzuri. Kwa hiyo waweze kuitumia hii fursa, waweze kupeleka watoto hapo, na nimeona mazingira ni mazuri, nimeona mwanzo ni mzuri, Naamini kabisa hata matokeo pia yatakuwa mazuri.
Mtazamaji wa Umoja TV, huyo ni mzazi wa mtoto Maureen ambaye amepata nafasi ya kusomeshwa na mdau wa maendeleo nchini Tanzania Ndele Mwaselela kupitia shule yake ya Patrick Mission High School. Bado fursa ipo kwa wewe mwanafunzi ambao ufaulu wako ni wa daraja la kwanza pamoja na daraja la pili, unahitaji kusoma kidato cha tano na cha sita kupitia shule ya Patrick Mission High School ambayo inapatikana kule Mivumoni, Madale jijini Dar es Salaam. Sharti ni kwamba ni lazima uwe unatokea kwenye familia ya kawaida, na haya yote anayafanya ili kumwenzi mama yake mzazi ambaye alitangulia mbele za haki, ambaye alikuwa ni mama ntilie. Mimi ni Esau Gorin na hii ni Umoja TV.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.